Dewji Mo, yeye ndiye ambaye aliyepandisha thamani ya Simba hadi hii leo wadhamini wanaweza kuvutika na kuwekeza fedha nyingi. Haikuwa kazi rahisi kuichukua Simba, wakati huo mambo hayakuwa gwede gwede, lakini chini ya utawala wake, chini ya udhamini wake, akaweza kuisaidia Simba na kuisimamisha Simba na thamani ya Simba ikapanda hadi kufika hapa hii leo. Kila mtu anatamani kuwa Simba na kila taasisi inapenda kufanya kazi na Simba. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Mohamed Dewji hadi kufika hapa. Kiukweli kabisa tunampongeza na tunamshukuru kwa moyo wake wa kujitoa, kwa moyo wake wa kuipambania Simba Sports Club, na hatimaye hii leo Simba imefikia hapa ilipo, japo tunafahamu ya kwamba yeye kama rais wa heshima bado hajaridhika na mafanikio ya Simba, anaitaka ndoo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sisi kama Simba jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaishi kwenye ndoto ya mwekezaji wetu, tunapambana kwenye kufuata ndoto ya mwekezaji wetu ili taji la ligi ya mabingwa barani Afrika litue Msimbazi siku moja. Baada ya kusema hayo, sasa nimpe nafasi ya mwisho na ndo atakuwa mtu wa mwisho kabla ya kwenda kuiona logo yetu ambayo rasmi sasa tutakuwa tukiitumia katika jezi zetu kwa misimu miwili ijayo. DC Mwijaku, nawe karibu utoe neno kidogo hapa kwa hiki ambacho Homeboy Sandaland amekifanya.
Habari za jioni mabibi na mabwana, na nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wa Simba. Wanasema tunavyoenda kuinterpret 2 billions katika uwekezaji, hii sio maana ndogo, kwa sababu vipo vilabu hapa nchini wanajisifu kwenye mauzo, wanajisifu kwenye uwekezaji, lakini hawataji numbers. Naposema numbers namaanisha kiasi cha pesa kinachoenda kuwekezwa kwenye club. Makofi kwake Sandaland the only one. Sasa niwaombe bodi ya wakurugenzi, nikuombe CEO, twende tukae mfano wa pili sasa kwa timu za Tanzania kwenye ligi kuu. 2 billions ndio maana imeingia, imepanda kutoka milioni 400, bilioni 1, sasa hivi tuna 2 billions. Tunafanyia nini? Tusiishie kwenye kusajili, tuonyeshe matunda zaidi ili wawekezaji wengi wavutiwe kwetu. Tunafanyaje? Pesa iliyoingia basi tukaifanyie vitendo katika uwekezaji wa klabu zaidi. Makofi kwenu viongozi wa Simba. La mwisho lakini si la mwisho kwa umuhimu, Sandaland, umekuwa mzalendo wa kweli, umekuwa shabiki wa kweli, lakini umekuwa kijana ambaye una maono. Ungeweza kuchukua pesa zako kuzipeleka sehemu yote nyingine, lakini ukachagua mwelekeo sahihi. Umesikia waandishi wa habari wote waliokuja hapa wanakuambia namna brand ya Simba ilivyotengenezwa na namna brand ya Simba inavyotamkwa na kuzungumzwa kwenye nchi za wenzetu. Achana na kelele za hapa. Kuna watu wengine lazima waikosoe Simba wafanikiwe maishani mwao. Bila kuitaja Simba huwezi kufanikiwa, na hilo tunalijua. Kwa hiyo wewe uliweza kuziba pamba masikioni ukasema nakwenda na mwendo huu wa Simba. Makofi tena kwake Sandaland the only one kwa kuchagua kilicho bora. I'm so proud of you my brother. Najisikia fahari ukiachilia ukigoma, lakini najisikia fahari unavyotafuta unakuwekeza ndani. Nasikia fahari sana. Lakini la mwisho, nimesema swala la mwisho kwenye umuhimu. CEO, nimeona mabadiliko. Mimi ni mfuatiliaji sana YouTube, Instagram, kwenye digital platform zote za Simba, Twitter, wapi. Nilikuwa na mhoji Dr. Mwaka pale, naambia hivi Ahmed Ally peke yake ndo anafanya hivi vitu vyote au kuna walakini? Dr. Mwaka akaniibia pale, akaniambia kuna kijana Tobias kaingia kwenye media. Hongera kwanza kwako my brother. Jamani, kuna mabadiliko kwenye YouTube. Ukitaka kujua hicho, fungua YouTube ya Simba, ingia kwenye channel zetu zile, alafu angalia na za wenzetu, angalia namna standard vitu vinavyopanda na caption inayoenda na vile vitu vilivyopanda. Havina ushabiki, vinatoa elimu katika soka letu la Tanzania. Makofi kwake Tobias.
Sisi watu wa media huwa kuna vitu vidogo vidogo tunaviangalia, era ndogo ndogo zile, afu tunazitolea maneno, unasema hii takataka, lakini kwa namna ulivyoingia, nikwambie tu timu yenu sasa inakwenda kuvuka mipaka katika uwekezaji. Mwisho kabisa, my brother from another mother, Big Boss try again Salim, nikushukuru siku hizi simu zangu unapokea. Makofi kwake. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka, viongozi wanatusikiliza sisi mashabiki. Bila sisi hakuna. Mimi nimefurahi sana. Sio tumekutana Serena Hotel, nilimwambia njoo tuongee, aliinuka. Nikamwambia 1 2 3 4 5, akaniambia karibu ofisini. Lakini Salim nimempigia, tunakuja kwa kishindo hatuji. Akaniambia si mzungumzaji mimi, ila utakiona msimu unakuja. Mimi niwaondoe shaka kwa kauli hizi mbili nilizozipata. Iko haja ya kufanya maamuzi mazito. Waliotoka watoke, watu wache na Simba yetu. Waliotoka watu wache na Simba yetu. Mwendo wa bandika bado Sunderland usije kutuangusha. Kabla ya Simba Day mzigo ufike. Umesikia kila alokuja hapa na kuomba kabla ya Simba Day mzigo ufike, ili tuweze kufurahia kwa pamoja. Mwisho kabisa, Mungu atubariki Simba kwa moyo wa ustahimilivu tuliokuwa nayo, moyo wa subira. Tumepitia kipindi kigumu, tusikatae kipindi kigumu cha kukosa ubingwa. Lakini salamu yafikie. Kitenge yuko hapa, najua salamu zitafika zote ghorofa ya 10 zote hizi. Hatoacha hata kitu, najua zifikishe, waambie tunakuja kwa kishindo. Asanteni sana.
Asante sana Mwijaku, tunatambua na kuthamini mchango wako wa kuizungumzia na kuipigania Simba Sports Club. Mabibi na mabwana, tumefikia tamati ya shughuli yetu, lakini tuitazame kwa ukubwa wake na kwa uhalisia wake logo mpya ya Sunderland the only one ambayo kuanzia msimu ujao sasa itakuwa inapatikana kwenye jezi za Simba Sports Club. Hiyo ndio logo yetu ambayo kuanzia msimu ujao jezi ambayo itatoka kabla ya Simba Day itakuwa na logo hiyo yenye kupendeza na ina rangi zetu. Ile nyeusi ile ya wote ile Sunderland haina mwenyewe ile nyeusi. Sawa. Ataambia City wanayo. Nyeusi haina shida ila kwetu. Hiyo ndio logo mpya ya Sunderland the only one ambayo itakuwa ikitumika katika jezi zetu kwa misimu miwili ijayo. Mabibi na mabwana, kwa niaba ya management ya klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba pamoja na bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba, kwa dhati kabisa tunawashukuru wale wote ambao wameitikia wito wa kuhudhuria hafla hii na wale wote ambao wametufuatilia kupitia platform mbalimbali. Tunasema asanteni sana, tuendelee kushikamana kwa maslahi ya Simba. Simba, usiku mwema.